Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Somo la leo linasema, ni sahihi mchungaji kufanya siasa ama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ni sahihi kwake kufanya siasa, kuwa mwanasiasa, kujikita kwenye siasa? Kwa majibu ya haraka haraka ni kwamba, ya haraka haraka yenye uhakika ni hapana na sio sahihi. Unajua watu wengi wanapenda majibu ambayo ni ya katikati. Katikati manake unamwachia yeye ndiye atoe majibu. Hapana, kuna majibu ambayo yako wazi. Mtu akikuuliza swali unamjibu wazi kwamba aamue yeye achukue ama akatae. Hichi ninachokifundisha hapa ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni lazima na ni sharti kwa wote walioitwa kuamini hichi hapa, na pia kwa wasioitwa, ambao sio wateule, ambao neno hili kiukweli alijaja kuwakomboa, haliwafai na sio kwa ajili yao na sio chakula chao, bali hichi ni chakula cha walioitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majibu ya haraka na yenye uhakika ni kwamba hapana. Kwa sababu gani? Siasa ina sera zake. Lazima ufuate katiba, sawa? Lazima ufuate sheria ya chama chochote ambacho utaingia huko. Uheshimu chama kinataka nini, uheshimu sera, uheshimu sijui sheria ambazo zinajenga hivyo vyama. Kama nilivyokuambia kwamba huko kwenye siasa kuna siri nyingi sana ambazo hizo siri wanachama kama wanachama, kuna vitu mnavisikia kutoka kwa wanachama ambao wanashiriki, ambao wanaosimamisha ama wanaobeba bendera ya hivyo vyama. Mnasikia tu kwamba oh, kuna hichi kuna hiki, lakini kuna siri ambazo wao kama wao wanazisimamia na wanazilinda kwa gharama, kwa damu, kama wenyewe wanavyosema. Huko kwenye siasa mtu akikosea kuna namna ya kumwambia, lakini huko kwenye neno la Mungu mtu akikosea anapaswa kuonywa na kuambiwa kuwa umekosea. Ila huko kwenye siasa unapomkosoa mtu lazima kwanza ujiangalie wewe ni nani unayemkosoa huyo mtu, then unanielewa. Ila huku kwenye imani ya Kikristo, aliye mdogo sana anaweza kumkosoa ambaye anaonekana kuwa ni mkubwa sana pale ambapo anaiacha njia na kuingia porini. Kwa unaona tayari kuna utofauti wa hivi vitu viwili. Lakini tena mimi nataka niseme kwamba hivi vitu viwili, siasa na imani ya Kikristo, ni falme mbili tofauti. Siasa ina mfalme wake, ambapo wao wanachama wote wanapambana kwa ajili ya huyo mtu wao ambaye wanamwamini hapo. Lakini pia imani yetu ya Kikristo tuna mfalme wetu, na sisi mfalme wetu tuliye naye tunafanya huduma yoyote ile ambayo mfalme wetu anaitaka. Sasa sisi mfalme wetu alitupatia taarifa mapema kwamba siasa ya hapa chini ya jua yoyote ile haituhusu sisi, kwa sababu siasa ya hapa kuna kumwagana damu. Sisi tumekatazwa kumwaga damu kwa sababu tunajua hatima baada ya kumwaga damu ya mtu nini kinachotokea. Lakini asizungumze sana, wacha niende kwenye maandiko. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Mathayo sura ile ni ya 6 mstari wake ni 24, maandiko yanasema hivi, sikiliza vizuri. Biblia inasema kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Huko kwenye siasa watu wengi wanapambana, wengi wanatetea masilahi yao. Asilimia kubwa. Leo hii kuna watu wengi ambao ndoto zao ni kuwa wanasiasa, kwa sababu wanajua wataishi vizuri, watakula vizuri, mambo yao yatakuwa sawa, watafanya biashara zao vizuri bila kubuguziwa. Lakini sasa huko huko katika kufanya ama kupambania hayo mambo ndipo kunakotokea vyanzo vya kufanyana ubaya, vyanzo vya kuteketezana, vyanzo vya kuuana. Ila huku kwenye imani iliyo safi na thabiti, sizungumzii wale ambao wanachukua neno la Mungu kama brandi ili wapate kitu. No, nazungumzia watumishi wa kweli. Unapoona nazungumzia Mkristo ama mtumishi wa Mungu, namzungumzia aliyeitwa na aliyekusudiwa, kwa sababu Ukristo ama uchamungu sio wa kila mtu, sio wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kumtumikia bwana siasa alafu tena ukamtumikia Mungu. Lazima kutakuwa mgongano hapa, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haviendani kabisa, haviendani. Yesu kuna kitu ambacho alitufundisha tena hapa cha msingi sana. Sikiliza, anasema hivi katika Yohana sura ile ni ya 18 mstari ni wa 36. Biblia inasema kwamba Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa Yesu mwenyewe, ndio maana niliwahi kufundisha kusema kwamba ukimwona mtu anaenda kuua watu, kusema kwamba mimi na kufia imani naua watu, siwezi kukubali Mungu wangu sijui nini. No, akututuma twende tuue watu. Na ndio maana anasema kwamba kama ufalme wake ungelikuwa ni ulimwengu huu, hakuna mtu angeweza kumgusa Yesu hata kidogo, kwa sababu alikuwa anafuatwa na maelfu ya watu. Alikuwa na nguvu, alikuwa na sera ya kipekee. Ndio maana unaona hiyo sera wabaya wanajaribu kuchukua ili wavune watu, wawaibie watu, wajaze mifuko, kwa sababu sera yake ndiyo iliyokuwa na itabaki kuwa ya kipekee ambayo anaweza kwenda popote akaizungumza bila kumwaga damu, na watu wakawepo wengi, na akatawala bila kumwaga damu. Ndiyo sera hiyo ya kipekee tu duniani kote, haipo nyingine zaidi ya hiyo. Wengi ambao walijaribu kutengeneza vikundi vyao, wengi ambao walijaribu kutengeneza mataasisi yao, wengi ambao walijaribu kutengeneza imani zao, ukiangalia historia ya imani zao, walitumia nguvu sana kuwakandamiza watu. Lakini hii sera ya Kikristo ni sera ambayo ina nguvu, alafu watu walipogundua kwamba hii sera ina nguvu, wabaya wakataka sasa kuibeba hii sera ikuwe ya kwao ili wakatawale waibe. Ndio maana unakuta kuna watu ambao akili zao ni changa na kwambia Ukristo ulikuja kwa ajili ya kumwibia Mwafrika. No, no, no. Vitu kama hivyo havipo. Hakuna mahali ambapo Biblia inazungumza kuhusiana na habari ya wewe umwibie ndugu yako kitu. Bali Biblia inatufundisha kutoa upendo, kujali. Inatufundisha kuthamini, inatukataza tamaa, inatukataza chuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yako wazi. Namalizia kwa andiko hili la Wakorinto wa pili sura ile ni ya 10 mstari wake ni wa 3 hadi 5. Sisi Wakristo tunapigana vita ambavyo ni tofauti, na vita hivi hakuna ambaye amewahi kutushinda katika vita hivi, kwa sababu tunao uwezo ambao ni wa kipekee, tunao uwezo ambao hauelezeki. Vita vyetu ni tofauti na vita vyote vinavyoonekana na kuonekana katika ulimwengu huu. Vita vyetu ni amazing. Haina maana kwamba tupigani vita, lakini vita vyetu ni amazing.
Sehemu ambapo sisi tunapigana vita hakuna mtu atasimama. Ndio maana unakuta kuna watu wenye misuli wanakimbia, lakini unakuta Mkristo mdogo hana hata misuli, hana six pack. Vita hivyo wanavipiga na kushinda mpaka mwisho. Biblia inatufundisha nini? Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ni ya 10 mstari wake wa 3 hadi 5. Maandiko anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sisi tuna mwili wa Kristo, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Very clear and simple. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo hadi tuna silaha, lakini vita vyetu tunavyopigana ni kwa ajili ya kila mawazo, elimu yote inayojiinua, yoyote ile. Hakuna elimu ambayo inaweza kujiinua ikazidi elimu ambayo sisi Wakristo tulionayo. Ndio maana unakuta wanasayansi walipinga Ukristo, wengi wakapinga Ukristo, Waislamu wakapinga Ukristo, wengi watu wakajitokeza, wengi wakajichomeka Wakatoliki kuchanganya vitu, lakini Ukristo ukabaki kidedea milele, amina, mpaka siku ambapo Bwana atarudi kuja kuchukua ufalme huu ambao unatawaliwa na hawa unaoona sijui rais wa wapi, atakapokuja kuchukua sasa ufalme wake, ndipo haya mawazo tunaweza tukasema kwamba yametimia na kutakuwa na habari nyingine mpya. Ninachotaka kukwambia ni kwamba mchungaji, mtumishi wa kweli, mambo ya siasa ni mbali na yeye, kwa sababu anajua anayemtumikia, anamjua na anajua anapambana kwa ajili ya ufalme gani. Ufalme wake ambao mchungaji wa kweli anao simama kwa ajili ya kutetea, anajua ufalme wake hauna mwisho. Hizi falme zote zina mwisho, ni za misimu. Miaka 5 ufalme wa mtu fulani unaisha, kunaingia ufalme wa mtu mwingine, lakini sisi tuna stiki kusimama katika ufalme usio na mwisho. Hicho ndicho kitu pekee ambacho nataka kukuambia. Mtumishi ambaye bado ana tamaa ya kuingia kwenye madaraka, kuingia kwenye siasa fulani, kufanya hivi na hivi na hivi, huyo ni yeye kama yeye. Aseme Mungu amemtuma kwenda kufanya hizo habari. No. Unaelewa? Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, uendelee kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo, katika jina lake. Amen.